Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika ukumbi huu. Sasa ni nafasi ya Sheikh Kai, yeye atakuja kutupa tafsiri na kutueleza lolote katika haya maneno yaliyozungumzwa hapa kwa njia ya naghamati ama kwa makamati. Sasa yeye ayafungue ili sisi tupate njia. Karibu habibi, uweze kuzungumza na umma.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Maneno yaliyosomwa na ndugu yangu Samiu ibn Musa ni maneno mazito yanayopatikana katika Suratul Anbiya, nafikiri kuanzia aya nambari 101. Ameanza kwa kusema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Maneno haya ameyasema tukiyatafsiri kwa aya alizozisoma zote mpaka mwisho, muda utakwenda sana, lakini mimi amenimaliza aya ya mwisho aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Nikashauriana na ndugu yangu, aya hii kwa sisi watu wa tariqa ndio muhuri wetu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah katika aya hii ambayo amefunga msomaji alikuwa akimtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hatujakupeleka mtume kwa huo umma tuliokupeleka illa rahmatan lilalamin, isipokuwa ni huruma kwa viumbe wote. Mahali shahid kwa munasaba wa tukio letu limeitwa Stara Fashion. Stara inahusiana na hii arsalnaka rahmatan lilalamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa ni huruma kwa viumbe wote. Ikiwa kiongozi wetu ameletwa duniani kuwa ni huruma kwa viumbe wote, hawakutajwa Waislamu, hawakutajwa binadamu, bali wametajwa viumbe mpaka wanyama. Na ndio tukirudi katika historia tutaona kuna mwanamama mmoja aliyekuwa akiswali khamsa salawati, lakini siku moja alimfungia paka chumbani, akashindwa kumruhusu kwenda kutafuta chakula. Mwishowe yule paka akafariki. Mtume akasema yule mama ni motoni pamoja na kuswali. Ikiwa mwanamama huyu ameingia motoni pamoja na kuswali kwake kwa kumnyima paka chakula, sisi leo Waislamu tunawanyima vyakula mpaka majirani zetu. Sisi leo Waislamu tunawanyima vyakula mpaka ndugu zetu na jamaa zetu, na inafikia hatua mpaka sisi upande wetu wa wanaume kuna baadhi tumesherehekea sherehe ya Idi, lakini mpaka hivi leo mtu hajui mama yake na baba yake wamekula nini katika siku ya Idi. Kwa hiyo napenda kwa ufupi kuzungumza, tuichukue aya hii, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ameletwa duniani kuwa ni huruma kwa viumbe wote. Sisi tuna huruma kwa nani? Wewe mwanamama ukikosa huruma kwa mumeo, ujue swala zako hazitotazama. Ukikosa huruma kwa binti yako, ikawa stara yake ni mbaya, ikawa stara yake si nzuri, anatembea kichwa wazi, nguo alizovaa sina heshima, maana yake umekosa huruma kwa yule aliyekujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ili tuweze kuipata pepo lazima tuwe na huruma. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Al-Qudsi anasema maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, muhurumieni aliyekuwa ardhini atakuhurumieni aliyekuwa mbinguni. Ukikosa huruma, basi Allah pia hatakuhurumia. Kwa nafasi yoyote uliyokuwa nayo Allah aliyokujalia, jitahidi sana kubeba ujumbe huu ambao Qari ametusomea, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma Muhammad isipokuwa ni huruma kwa viumbe wote. Tujipambe na swala hii, ni moja katika huruma, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuona umehurumia familia yako, na yeye atakuhurumia siku ya Kiyama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akulipe kila la kheri. Tunakushukuru sana kwa nasaha nzuri, ni fupi lakini tuitamani uendelee kutoa nasaha, manake zinaingia katika nyoyo zetu. Sallallahu ala Muhammad.